Ndio mkora kushinda Cindy mwenyewe, na unasikia tu vile anaongea, akiongea you can hear.
Sasa nikuulize FYP, kama kwa nyumba we unaonyesha watu vile unafanya, kesho brother yako ama sister yako akifanya kama wewe, do you even have a right to caution them?
Hata mtoto wako, hata mtoto wako.
Yeah, you don't have a right.
You don't have a right. Juu yeye anakopi anafanya.
Yeah.
Yeah, that's very true. How do you stand up?
Na ndio maana unasikia na complain ati ndugu zake wanafura kichwa, ni wajeuri, watakuwa wajeuri because this is what you are teaching us. So if we do like you, you have no right to tell us anything.
Yeah, amesemaje kula one week? Wacheni one week, God's favorite. Nini alituambia hata ana nguo za kuchange. Na huyo msichana amekuja na suitcase mzima. Kwani hiyo suitcase amebeba nini ndani? Mpaka yuko na suitcase. Huyo msichana alikuwa detention kweli? Huyo
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Dal.
Tumefurahi kuona Nyasumbi amekuja in good peace.
Ya Nyasumbi amekuja, si mnitumie hata gift mkaribishe nao Nyasumbi top. Acha nipige na fan wangu picha.
Mimi situmangi gift siku hizi, mimi natuma M-Pesa.
Thank you. You're welcome. Sawa sawa. Ne ornwa gweno wadhi wa celebrate.
Wadhi chamo lunch na, nakuja live yako.
Wadhi chamo lunch sani. Ne iterowa kanyo wadhi wanyam. Janabi wadhi nyamo.
I'm happy to see you one more time huku.
Eh. Eh.
Kusechopo kar lunch to inyisa mondo ang'iewnu lunch.
So excited.
Sawa. Wadhi kanye.
Mama.
Bama dhi achiem bama sani.
Ai, niko na homa, ningeongelesha watu wa TikTok.
Uko na homa?
Niko na homa.
Moderator, mbona umetoa za?
Cindy, Nyasumbi asekuonga kik ayude ng'ato.
Sawa. Dhoge go biro dalawa by force.
Chuna si nilikuwa faithful na mgoja hadi amerudi.
Eh. Umekuwa faithful kweli. Casey, come, Casey.
Nyasumbi ako poa.
Yako poa.
Kuna Oman, kuna entiere C. Koro dhi ni aleng'o entiere e bwo C, entiere C. Koro neno kijana. Koro leng'ore kaka nan ta odhi mara mako jana. Nane vijana moko kwanza.
Eh.
Sisi vijana ma.
Kose ya jogo oselawo Zaki yawa. Dakika achiel to Zak olwar Zak mobiro abira gi.
Au kadwa nyiewnwa lunch.
Wapi? Ini tugo na uka. Auka nowacho ni tuk pesa noweyoga. Nokwere.
Lakini nimefurahia tu, imagine Oman is not a good.
Yawa tunaenda wapi? Hata exist hujui.
Huh?
Ume wadhigo.
Hata jui exist. Ah.
En gi kacha, boys. Go kona matin then ikaw ni. Ridri ga to donj gi kanyo.
Niweke hii picha, si ndio?
Inya donjo gi ka. Eh. Donj gi ka to.
Janabi tafuta exist. Janabi nyuomo lelo. Ineno?
Vumilia tu.
Vumilia wendo ni mbele ber.
Vumilia tu.
Nyasumbi mama wacho ni chamoga gweno ok cham ring'o.
Kan.
Kia loka.
An adwaro kata alot. An iwinj nadwaro kata gweno gi ring'o go. An adwaro alot.
Alot ang'o? Ama tuende nini?
Nataka
Tuende ni iluongo nang'o? Buruburu.
Waduogo ji 102.
102.
Wa Oman wenye hawajamaliza contract.
Unamaliza miezi 2, miezi 3, unafanya kazi na
Hadi miezi.
Ati haulipwi, nasikia hiyo country haulipwi. Dika dikanyo.
lipwi na ni 8 wakwenda huko na
Chor matin no.
Nyasumbi, welcome.
Thank you.
Omera labda wewe uliangu.
Mama kupika chapati, chapati 40, maumbwa wao.
Nini?
Eti
Oh, 27 07
Nini nileta
07027
Prang'wen. Itede ni
59
Mane chieng' chitang'onwa ka.
238.
naoro nyaka video naoro ni.
Mane ani ne wagocho ni video call.
Moko mane chalo koroyo ka.
Ne wagoni
Hapana, achana na zile chapati ya kawaida.
Maka mane itedo go 100.
chapati tu kama hizi za Kenya.
But
40.
Oi.
Yeah.
mami chamo dichiel. Ichiewo saa 10.
mazuri.
Wao ni maumbo.
Newborn, mbona ulinidanganya by the way? But it's okay. Wow, hii lip balm nimetafuta JJ, umepata wapi?
JJ sabu, JJ umenona ango.
Eh,
Hata sahii
umeona tu.
Kai.
na hii ni specs zako.
Kaka kawuono punguza no.
Wazabina?
Odhi adhiya.
Ango umenona. Na Britain umekuwa
Wadok ni kumagari cha nitie.
Mrefu.
Mrefu handsome.
aje hata mrefu. Umekuwa mzee wa nyumba.
Wala
JJ amekuwa bonge, si ndio?
Bonge walai.
sa boys kauka.
Saizi hata jana. Time anaendanga chuo nywele.
Sijui wanakulanga nini kwa hiyo shule yao.
Hata wewe unamlisha vibaya. Nilikuwa natamani venye unakula.
Eh.
Lakini nikiona najibaia pia.
Ai donjo gi kuma Busembe donjo.
Na
Kono be nitie chiemb Kenya Kenya gi.
pesa mingi.
Eh.
Madhokoi.
Wuok kamano straight koro nyaka.
Mzokoi sasa ndio.
Wadwa dhi nyama, wadwa dhi nyama. Kia ni aend live wachopo e hotel mondi koka yaw dong.
Na Cindy nimekwambia usikuje ukiwa na nilijua.
Dong ine kwaseyudo lunch in be.
Nyasumbi opuso. Wan waneno ma kuwuok gi ng'wech.
Ng'wech. An ing'e ni ok anene kata
Donganeno sin.
Eh,
nang'iyo nyadundo cha. Ang'iyo nyadundo cha.
Ang'e kumobiro gago. Adhi aneno anena wiye.
An aneno anena kuchu, aneno anena ogudu ni, akoni ama Nyasumbi. Kang'iyo to aneno Cynthia gi.
Nyasumbi sasa ndio last born msichana.
Imagine last born msichana at 25 umeenda at 21 umeenda kuhustle bado.
21 you are still young bwana. Onyul
Nini mimi ni msii. Siko poa, niko na furaha. Bali tunatumianga AC. Huko kuna joto we. Koki yo gigo kinyal ni. Okinyal kata umo.
Ndiyo.
Nyasumbi is 21 yawa. Mi ndio niko 25. Jiwacho ni wacho ni ja 25 years.
Wanataka niwaonyeshe ID yangu maumbu wa wao.
Umerudi naye?
ID yangu ya Kenya si niko nayo kwa bag.
Hebu acha ni wa block. Mi sipendi ujinga. Wach mathis no.
Sasa mtu anaweza maliza aje form 4 2023 ukiwa 25? Janabi mos mos. Wadhi choo.
Ter wendo mos mos yawa. Hey.
Meririemba ka gima okwala nade.
Alikuwa Oman hakuwa kata.
Wang'e mine koni gina gi muoch.
Matiende ni 40,000 mane wachulo cha nani nochamo.
Giri ka jamagendo.
Maka ne oonge bwana.
Boy.
Alafu agent wa huko pia ni fake.
Gir ne ka jamagendo, ne gidwa ni rie pesa biro.
Kidhi to nyisi ni nibiro kendi individual.
Maria cha tema lenyo mera. En e koko donjo.
Wewe ushaonja Gulf. Ah, piga tu. Kanyaga tu hiyo Vitz na venye watu wa Vitz wanakuanga na kiburi. Jua kuna hizo nini ndogo. Kanyaga Vitz ulipe. Vitz wanakuanga na kiburi.
Sikuwa nataka.
Ne wadhi uru wacham nini? Wadhi uru just kuma wachieme cha do.
E buruburu.
E buruburu.
Buruburu nigi gweno mar kienyeji.
Keki mamit.
Joka lenyo mera.
Mariki broilers moko mitedo nwa kucho. Mojo
De wane makoni tema koro dhano dwaro.
Hapa kwangu ukiongea ujinga na kublock. Ukuje tena uongee ujinga. Kwanza Sandra na nitusi na main account.
Kwani mok so.
Toka hapa.
Ng'acho kia diyo.
Enda ucreate sudo.
Oh, magi wan jomosiki.
Cindy, ulinitoa moderator lini tena bwana?
Abuya ukuwa.
Nilikuwa.
Nyionwa soda jaber. Nani iluongo nang'o? Osiepa moro ni kaka. Ma badhi grow host. Nyarai nyionwa soda.
Juzi tulitena.
Erazak nyionwa gweno.
Kwa direct kunywa breakfast.
In meki oserumo maber.
Omera Probox kuonde gi.
Lakini picha nani nowuok maber omera.
Kwa hiyo compound.
Ne kaka duong'.
Koma nigi
Ng'awa?
Ne ng'ut Nyasumbi omera.
Ne.
Nyasumbi dong' choke yawa. Ma dong' ma kiduogo next year to ni duogo kidaya daya.
Pesa be an go.
Mara Nyasumbi ng'e ni koro owuok.
Sana.
Nyasumbi koro in imanya manya bed sita moro maber.
Oh, soe koro.
Ni
Nyon mo.
Hello. Hello.
Hey, Nyasumbi dung' mamit, hiyo ni perfume gani?
Ya Chris.
Ai. Ai. Nyasumbi ako nyuma. Wane gari ukinini.
Mungu ni aje sasa, unaniua na baraka.
Nimefurahia. Mnifollow jamani na grow host leo. Yaani hiyo mboka yangu ya leo nikingoja nyeo imepotea tu.
Mimi neno. Eh.
Ya kugrow host.
Jaiona zenye tunapanda
Mano hivi duong' ya.
At least bwana amegrow host amepata saba. Leo tunakula kwa jina la Bwana. Bwana mwenyewe.
ino ndege imekuja
We are eating because of Bwana.
Yes.
Bwana si utu surprise lakini.
Kawuono
Unapanda ndege mara
Mtoi anataka leo ndio ununue chakula.
direct
dhi
Yani adwa sandi gi yani. Makanyuol.
Nyasumbi osenyono nyaka India.
Kitamba nyuol.
mpaka India 3 hours.
Kidong choke. Kionge yani chwara kionge nguvu.
Unatembea.
Onge
Anyuol tidong choke. Huyu Enigma na joiningi live yangu na ana maana kwangu. Enigma, mimi ni mtamu kwako. Mi mwenyewe I'm sweet for you.
Hello man.
Ha, wadhi direct. Dong ma exist.
Eh. Macha dhi Kitengesh. Mago gini.
Acha niweke mapo wada.
Ah.
Meji.
Oh, madhi nyaka Buruburu direct. To madhi kelo nang'o to en dhi ane mariere ni.
Sawa.
Pole pole wewe tutafika.
Yawa tumetokea na wapi?
Wadhi, koro iwuok gi oko kucho koyo. Ineno oko kucho.
Koni.
Eh. Macha dok Kitengela.
Ketwa map.
Wendo no ng'eyo to ok en kata driver.
Akia kuondgi
Alafu
Kuondgi
Yore.
akia nomoga nyako kae.
asewuotho mara. Kuondegi owuotho kata
Continue on A104 for 2 kilometers.
Be ma ja pesa baba.
Dong' koro an mana siemo ne boys ni wadhi kama.
Sani koro en ang'o adier? Nikech usewe ariyo. Sani
You're on the fastest route despite higher than usual traffic.
Bwana,
You should reach your destination by 4:54 p.m.
kuna traffic. Kuna traffic imagine. Hapa kwenye tumeenda. Traffic iko.
Ani koro chieng' moro abi ang'e ang'e riembo maber.
hiyo pesa ya mabaki ni
Eish.
Ka kidonjo go abe ka kidonjo go tidok e airport.
na winjo bwana.
Sally ni nani huyu by the way? Hebu niambie ye ni nani. Hebu mfollow Nyarai by the way. Follow Nyarai, she's landed in USA. Mfollow yeye ndiye ako kwa guest peke yake. Ama naona zangu. Follow ini Nyarai afike hata
Ibiro ng'ado buruburu.
ngada ngada.
Na tunaenda
Ng'ada buruburu.
kwa kubechweka. Tulia bwana.
Moro ni mbele kanyo sasa.
Nitakusupport hadi utuangushe.
Buruburu adier.
Wadhi support ma wamodh buru
Fuateni Nyarai afike 200.
Hata si wamejaa inbox yangu.
Ginyisi nang'o?
I delete WhatsApp no, I install manyien. Kuno kaka kama.
Gin mag hera gi koso.
En love love kose job job.
Jo yawa dong jok mamanyi
Labla.
Madwa makoni ni wow, wow, I love you so much.
concerning the issue. Wow go anyalo block mbio mbio.
You are the breath I breathe.
An sani ok adwar wow.
You are the oxygen I take.
Sani wa think about life. Sani ok wa think about
Karang'o mano niketo hera
Congestion.
Sami be matin neno kaka chwado lum.
Maichamo sianda ni
Mano ng'awa?
Nyasaye.
Macho donjo forex trade.
Ng'awa?
Akia Yesu.
Odonjo forex. Otugo forex.
Ichamo piere tichuri.
Hey, gino go luku malich.
Mane forex.
Wadonje gi kae owada, kik idonje bugo.
Ogo simu to.
Eh?
Bugo ni kae yawa.
Alo.
Janabi.
Namsupport hadi aingie.
Ana boys Kadere.
Kadere umwambi kitu.
Jack Kadere.
Adhi akwale gi mbele.
Mbona ipi?
Alo. Alo.
Support mpaka utuangushe.
Kabisa.
Koro ka mikwale go mos.
Ok odhi yieni.
To mache moriore ma.
Lazima sisi tume overtake. Lazima ye pia lete kichwa. Yawa keke gwe yawa.
Wamany kamoro mantie parking amiri yeni.
Boys mane gimiwacho ga pile. Kibedo gi dere wadu. Dere wadu the same thing.
Nyora da nyono mana tie ng'ane Isaac ni kweya.
Idwa nyono.
Lakini
Acha tufike huko Jimlais mo.
Isaac.
Nena Nyasumbi. Ati uko na kutu. Nyiyo. Omera na ywak e TikTok ni. Yani message mani oro na.
Alafu nilikuongelesha nikiwa na homa. Dunda uko.
Sasa Petita ameacha nyumbani na nyinyi mna enjoy.
Ji mang'eny Nyota mar
Sumchukue uenjoy na yeye. Toka hapo.
diere miluongo ni
Maga block.
nyaka ne nyathi mchamba
Mago Peter Sol ma.
Aya.
Toa masi mar pier. Arito gweno.
Sani en
2025 mambo.
10K gi level 9.
Nyasumbi ndio huyu. Amefika salama salmini. Mnafanana for real. Yumi, Yumi, hebu tubaie nini hapa. She's back. Oh, Yumi, you got a good heart. Buy for us dinner. We are in the hotel. Yumi, my friend, hebu nikupandishe. Ay, huyu msichana Nyasumbi alikuwa stressed. Venye nilikuwa nalia, anaambia watu stop, stop. It's not about mboka. Huyu hapa Yumi, Yumi, Yumi mami. Hey, God is great, she's back. We na mboka yako ilikataa enda kwa block. Ukatae na huko. Onypunda. Yaani mkisikia nime nini? Nimeitisha sijui break. Yaani simngoje akoya koya lunch ni Jose chako salimia eh. Hi yami. Hi yami. Nyasumbi is back. Shida yao ni gani? Ndio sijui Mary Mora. Mary Mora, thanks by the way. Leo tuna grow. Leo nimepokea sister yangu nikirudi home mapema. Namba yake ufanyie nini? Si umtafute kwa TikTok Nyasumbi utampata.
Tafute tu Nyasumbi. Utampata. Ati Mamdoli cha en broker to nokunyisa kata.
Mi sikuwa najua.
Kata nang'e manyocha. Ni owacho ni en ok en agent.
Eh, yes. Emomiyo ok onyal.
To kwani omanyo ni tich nang'o kok en agent?
Nitie agent kocha madwaro nyiri kocha.
Ma?
Brokers, agents ni kocha madwaro nyiri koni. Koro koyudo nyako tero ne agent ni. Koro idhi ka gima idhi kendi nikech agent ni dwaro nyiri. Kodhi kocha to agent ma kocha chule.
Eh. To ofis moketo ma fake cha mar ang'o?
To mar konyo.
Mar kono ji. Eh. Miyo no weri go omera. Kaka nowacho ni en agent ni kiduogo to oteri UK. Kare ok en kata agent.
Kama Oman
30. Zinia, hebu nitumie kitu hapo. Zinia. Zinia, send me something.
Gini dong' chamo mach.
Like tu ni kama wallpaper.
Uwiro nyaka Cutex kono.
Owiche ndege. Owiche ndege.
Eti?
Owiche ndege. Ema
Koro ndege mar deportation be ni mana tie.
Hapana, ndege ni mingi.
Eh?
Ndege ting'o ji.
Mar deportation.
Ndege inabeba kila mtu, mnapelekwa airport, kila mtu anapanda ndege. Nyaka joma no ong'ado flight idho ndege. Hadi foreigners wanapanda. Ineno kaka inyalo idho kidhi Kisumu. Donge iyudo jomoko. But sisi tumekuja watu wa miguu. Shagala. Noketwa chien. Kucho.
Bora nuchope pinyu.
Mara Shagala dhi piene chieng' ndege to
Ati Oman gineko.
Ah. Uliza wenye wako Oman, kitu Oman ni mbaya.
Heri Saudi Arabia do?
Lakini kwa mdomo mano en gi picha ne. Na yeye ana mtoto. Owacho ni mama to ok mi chiemo. Kwa kwenye tiyo to ok ochiem.
Yaani nitie jok moko mitiyo to ok ichiem.
Ipani ot rom gi mari cha, mari cha kata didek.
Sasa kama ukuli si huyu anataka kukuua.
Na si wao ni wanyama. Makate ba.
Koro tinde ichiem to ilidhori ikwalo moro koso?
Nitie kamera.
To koro adwa riyo kech kama nyaka chieng' adi?
Mano ok emiwinjo ni ng'ato oringe cha yawa.
Gin fake.
Mi mtu anifanyie kazi na kuli. Yaani wao ni wanyama by the way. And if I see any Oman in Kenya, I will deal with him. I swear before God. If I see someone staying in Kenya and you are coming from Oman, yani our people are not eating.
Lakini inalingana na nyumba, wengine wako tu sawa.
Unaweza pata pia mtu mzuri.
Jam
Oma Kenya nao ni kuzuri.
inalingana na nyumba.
Unaweza pata pia nyumba mzuri.
Au ni agent legit. Ma ori kasto dhi weyi town.
Ati sasa.
Chien. Ati nyako ni be jachien. Anyise ni anya biro e ofisi kanyo anya timo ni tim.
Ana raba ofisi yenye inaonyesha makuja huyu agent.
Ing'e ni mano kende nyamake. Modhi ocham jela.
Achana na hiyo.
Hey, yawa wachana kupigana na nini? Vijiko. Jeje ndio maana sitakangi kutembea na wewe. Ushaanza kupigana na vijiko. Udhi kanye? Brighton. Na kukataza na bado unaendelea. Au wamawaiter pia walete chakula. Mtoto wangu hawezi aache kuguzaguza hizo sijui. Anaguza sijui nini. Nyarai jogi ota okane kata ka Zack nika. Nyarai Zack cha dongo wacho ni wachiem. Kana ageno dhi tedo anto Zack ok ochulo nata ywak. Aywak aywak. To.
Pok iyude?
Iwuoyo, iwacho ni
Pok iyudo Zack?
Zack onge ga ashare ne live to kanene.
Okay, miye message.
Ati ako kwa Nyakwar. Hebu share live to her. Endeni nimwambie namuita. Yawa.
Wadhi amanye, wadhi amanye.
Sawa. Mondi duogi. Sasa Yang anatutuma kwa hoteli. Endeni muandikie Cindy anakuita yawa. Eh. Opromise chiemo e kasa. Nyar dadi be ni kae.
Koro Cindy.
Hai po.
Sasa Cindy,
Poa poa nyar dadi.
congratulations, sister yako amekuja.
Ya amekuja, nimefurahia.
Oh, hiyo poa sana.
I'm so happy amekuja. Eh, nilikuwa na stress.
I can imagine.
Eh, sister.
Moro kanyo matini imed go chiemo ma jako chikino ya.
Sawa.
Eh, wacha nikuongeze kitu kidogo na ukule na wewe. Jeje anaendeleaje?
Ako poa. Ameenda kukojoa. Wacha aende.
Okay.
Anasumbua hapa juu food haijafika. Tumuone ndio huyo hapa.
Ni mtoto unajua tu watoto. Sasa Nyasumbi, umefanya vizuri kukuja. Cindy alikuwa ame stress.
Nilikuwa na stress sana.
Sasa akakula Christmas vizuri yawa.
Nilisikia ati anaweza kata 3 months. Nilisikia kukunia. Ati 3 months fikie mano ito.
Really?
Ameslim. 6 months. To gini ni check in box. Ok anyal check in box nikech anini iluongo nang'o? Bia bia malo ka. Ok anyal check inbox nikech atiyo gi simu achiel no. Mana nyaka end live kendo. Koso penjo ni pesa di ornwa pesa di Nyasumbi minyiew ni. Or samoro nini? Yawa ang' natim nang'o mondo ayud dhako. Mano kendo nyaka end live kendo. To account na onge go ka.
Ok inyal dhi nyaka ichal ng'a odhi e chai. Dhi gini, ing'i inbox.
Anyalo dhi.
Dhi. Wuoyo
Inyalo dhi, inyalo dhi mana ka in e guest. Ineno? Pod nini? Pod idok live.
Ok inyal.
Najamaliza shule. Angalia venye ameanza kuvaa. Hey, Nyasumbi real sister. Last born, my real tumbo moja.
Ni, iwache na.
Tumbo moja, baba moja. Yeye ndio last born msichana. Ananifuata mara ya ngapi?
Don.
Don Nyasumbi.
Mara
Then Brighton, huyu ni last born.
nimedeka tena.
Na mimi Odogo ndio naletewa sundu. Hii ni sundu.
Ona, si umwambie nisaidie maji moto kwanza, siwezi
Kuon si ndio hii?
glasi moja.
Koro in dhogi mit idwa ma chips.
Yawa we ochiem, mano baba nyumba.
Nyarai uko wapi? Bado nakutafuta.
Wewe tutakutetea mpaka mfanye harusi.
Tamtetea ntela astomenene.
Wacha anko tomato.
Na mimi nimechome haraka.
Ang'o? Omera adwa chamo. Adwa nyono ma.
Ndio huyu baba lao. Baba lao say hi. Janabi ni bemora tia sema ng'iyo kode. Ne odhi mane? Ne chon odhi mane?
Omera gangolo.
He gango.
Bene. Nalokore tibon.
Ati dadi yo, dadi jiluongi nani? Osemiyi nying mar dadi no.
Iwe nying marach na ja.
Mami.
Ya wazaku uko wapi?
Mami. Eh, omera Cobra to ne rach. Cobra the first. Broki.
Broki broki.
Ingine chala chala mama, mami poko sechakini soklo mutu.
Adier mama, mama be nyacha akinyi. Yawa hot water, hot water.
One glass.
Yawa hot water is coming with the train from Mombasa to Nairobi. Waiters are sleeping.
Ah, we kula bwana. Mimi nikianza kurarua hii 5 minutes. I'm done. Chima chima kilo kibacha kujo.
Ang'o?
Acha.
An ga luoko chiemo gi.
Kaso okidhi chamo gweno no maber.
Kata gweno go mulo gi lwete go.
Ituoni mama osechakini soklo mutu.
Mera matin matin yoya japuonj.
Mama nigi nyinge.
Nyoro chano bugo ne nang'o? Nyasumbi yukni.
Ting'e ni omanya kendo.
Mano
Mano chieng' mane wamanyi.
nyalo
Koro manya. Unyalo yuda. Kata konyisi nu koro dhi umanya, unyalo yuda.
Nagombo idho ndege madhi Oman.
Adhi miyi no. Eh, yawa nyaming. Koro imedwa chiemo.
Idwa wuom kose ot. Nani nisaidie Keringet?
Niletee kitu mingi. Ama kitu haiko.
Kitu miti ni nini?
Kitu
Hiyo ni nini?
mikayo maji.
Hizo ni za kienyeji.
Mata ninachukua.
Mnitafutie Zack. Eh. Kawuono nyaka chiemo amedi nyathiwa.
Oyawo be
Ok kawuono.
Nyama.
Ndaito si chama
Idwa chips? Iwuondori. Leta chipo.
Uko sawa? Instead of jiko leta home one.
Ati home water. Hii ni nini?
Wow.
These are cold one.
Utalipa. Na nini? Bwanangu ni broke broke. Bwana, can you pay this bill? Hmm?
Nabe ukupanga undale.
Broki besekwano. Broki usikasirike yawa. Siwe ni Broki.
Boys ni dadi.
Ati ni dadi tu Broki. Nami yaonango. Ona. Angalia.
Ongea kwa sauti.
Ona. Acha ni mute basi. Petit tunambebea kwa nini? Kwa juala. Gari haingetosha kila mtu. Lakini hii kuku ni sijashiba.
Sema tieke.
Yum yum. Mkiona za kwa guest mpandishe.
Mare gani?
Dogera chonyamo te.
Mare gani tatu.
Yaani ng'ani keringet adek, mumlete ndogo. Anakunywa peke yake.
An gotiyo.
Mwenye anaoda keringet ndio kata nipe chiemo pesa tu. Umlete ile ndogo, ile ndogo iko. Eh. Hii ni usimpe keringet. Mpe ile ingine. Keringet achiel 150. Hey. Unakula vibaya na unatamani. Ona, ne kaka igombo. Ne, acha nikupee appetite. Uende ununue kuku jioni. Angalia. I want you to cook chicken.
Hii ni baridi hata ile ya kwa nyumba. Hii ni baridi. Kama jogi nigi pi mang'eny.
Nyasumbi anakula kama mzungu, naona. Lakini Cindy.
Sawa.
Sawa, unifollow back.
Namba iko wapi?
Ndio hii hapa. Ati Gulf si majuu. Gulf ni majuu, bora upande ndege.
Na ukipanda ukienda Kisumu pia majuu.
Bora upande ndege ya kuenda out of Kenya, hiyo ni majuu, hata Tanzania.
Mayolo, Mayolo ni maji.
Mungu Tanzania jamani sufuria kuja malii.
Out of Kenya.
Iluoko sufuria kwani utedo ne joliel pile?
Tedo ne anyuola.
Anyuola.
Min Kevin otho Kisumu.
Iriambo.
Achiel. Ok winjo.
Hey.
Chieng' ma pod in Mombasa.
Oigi min gi an mama nogochona nyako.
Nyaseme,
Eh,
Yani Nyaseme otho yawa.
ing'e ndalo kono.
Mama Kevin oigi miyo no okogol otero min gi osiptal.
To dong' noonge dala.
Sama notho to notho dala kanyo.
Hey, lakini ipani ne en tuo mane?
Stroke.
Eh, ne en stroke, mano nego baba do.
Ne gigero ga ot kanyo.
Bath Masela kacha.
Pastor Marcela kacha. Dongo pa kata ni biro ga.
Ot moro
Ng'e ni Kevin ema nogero odno ute go te.
Nyaka mare.
Omera ogo magang' marach. Notero min gi osiptal oloko min gi osiptal karibu pile gi magang'.
Jamano igi min gi to puonjo nyamin gi nyiminene ariyo.
Abudho ne
Gi magange manogoyo do.
Pod opuonjo nyiminene go to min gi nigi lep mawuotho go
Abudho ne
Musa margi cha timo ang'o?
osiptal. Musa margi be min Musa takia.
En mana ka gold tu.
Gordon be kolor Goldie.
Much kuom
Nyathi jomoko to ok chwer remo.
Na wambo wadhi adier.
Ito nyathi jomoko tinya ywa Christmas.
Mani ike Desemba.
Dong' wadhi December
Ka dumo kucho 2020 gi kapok ochopo Christmas kata tok Christmas.
Inya ike 20th go Christmas.
Koro jogo dong' adong'a kiye.
Ma to Kevin oiki min gi.
Dong' tiendene ga ne kuot.
Kevin oiki min.
Stroke nonego baba man stroke moko adek.
Mencha baba gi notho tuo ang'o kapod watin.
Kata akia ni be nosenyuola kata yawa.
Baba gi kata nawinjo mana ni baba gi nosetho.
Echa niluonge nang'o?
Akelo sani.
Kelo sani. Be en akelo sani?
Ndio maana nataka kuzaa mbio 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 mbio.
Chak nyuol.
Kwani an gi gimoro.
Cindy umeona? Cindy umeona?
Mom, hiyo ni mili yake. Hiyo ni yangu. Iko ngine tumlete.
Cindy umeona Faith?
Nimeona, thank you.
Cindy hujaona Faith?
Nimeona, nimeona. Asante.
Aya, hebu ni aya ni follow
Mogo no
Faith, hebu follow Faith.
hapo.
Faith, thank you. Faith, nitagrow kuanzia saa 2. Utakuja, nimekufollow back.
Unitafutie followers mama.
Sawa. Asante kwa food.
Karibu.
Ng'ato ok nyal neno. Kata nyamin otho mondo imiyo wuon 35.
Poa sana. Habari ya masiku. Za wapi?
Ichalo mokeni. Ma ne wacho.
Umetoka job?
Mani.
Oh.
Watu wacheze na mchanga kidogo.
Ah, wamecheza hata baridi imeingia nataka waingie.
Nini Ako kombo.
Oh, uko smart.
No, nini? Ayapenda mbona ni gani?
Uko smart sana.
Ah. Yamenina pay bill.
Yes, hajawacha. By the way, alafu akifika tu unamwachisha.
Acha hiyo si hiyo hatujaanza sana. Nataka kuishe tu kabisa.
Sawa sawa.
Ile
20 99
2090. Amount 2099.
Wiki.
Na unamkumbuka kwani?
Nyamaza kidogo. Nimeshindwa kumute.
Hapa kuna watu wa uchungu, wachana nao. Uzuri ukiwa na uchungu sana, kama ujoke na kublock. When someone is not joking, huyu Shamim anasema nini? Acha nimwangalie. Na sikuangi na moderator sijui.
Ah, baba. Ndio.
Mi nakuanga na moderator sijui anakaa aje. Hata akiona negative comment haezi. Haezi block.
Yeah.
Sikuangi na nini inaitwa moderator.
Naona Mombasa kure ya. Una Mombasa kure.
Kwanza acha ni mblock ndio huyu nimempata. Goodbye.
Doro mi namba na no.
Sikuangi na moderator active.
Ami mi namba na be kura se. Kura.
Na niko na over 30 moderator.
Ba.
An achiel kuom
Imagine we ni mmoja wao.
Ana abiro dakika 2.
Watu wananistressingi saa zingine. Nitachukua moderator wanne hata kama sio gifters, do? Kasa kadonjo live tanyisogi ni adonjo live.
Iketo gi nang'o?
Yana ni ala.
Ika
Ni ta man.
Enda jo.
Nyarai.
Yeta
Aremo 500.
Ioro ne loka. Amiwi.
Cindy,
Eh, orne
check messenger ni.
Eh. Eh?
Check message kwa
Nyadadi.
Asema.
Oro pesa ni kare ne in.
Ha?
Pesa moro
Ineno message.
ayudo.
0777 6.
Nyadadi meda gimoro owada.
Aoro ni neno koso?
Ah, ok Beatrice en in kose?
Naoro ni nineno? Ne an, dong mano an, Beatrice no an.
Nyarai machanganyani awe en.
Ne an, dong mano an, Beatrice no an.
Nyarai machanganyani awe
Ne an, dong mano an, Beatrice no an.
Nyarai machanganyani awe Zaka aneno mare lakini oro na less mo. Nyarai machanganyani. Oro na less. Ati Cindy Jaber. Ati?
Cindy ng'i message.
Sawa, ati Cindy Jaber. Adwaro wawuo e tok tent. Jogi oroma gi heartbreak yawa. Sawa, wabro wuoyo. Wabro wuoyo, ibed dichuo mar ariyo, sawa?
Awacho, Joy. Kuna ndoo pale.
Adwa ni ibed the second ang'o?
Hiyo umetoa wapi? Kwa nyumba.
Second husband. First ndio huyo.
Aosheni na hiyo. Weka ndoo, sitaki maji hata moja.
Wewe utakuwa second, umekubali?
Mtafagia maji mpaka mchoke nyinyi wasichana.
Yie bedo mar ariyo. Anyomba, anyomba, anyomba.
Sasa mmekunja mtoto nguo. Wacha toto amalize wa kwanza, alafu wewe namba 2. Joy, hata mtoto hajui kuosha vizuri.
Onyango we koma, kumbe we una simu. E TikTok kosa ng'i kanye?
Magi ok onge.
Ah, TikTok ok anyal ng'iyo sani, nyaka end live. Nyaka end live koka anya ng'iyo. Ere wei chacha?
Adier Kaberi nowang'.
Eh, kacha nowang' mochako gedi.
Ochako ger geto.
Eh, kendo ji odake.
Kawuono gere maber mohingo machon.
Ji odake marach.
Teri odok kanye?
Dak Roma kanyo gero kaka.
Huruma koro. Mbudhia.
Mbudhia kanyo gerore.
Mm.
Kucho gero.
Ineno kuma nadake chon cha? Eh, eh,
Iheri.
Ji wadagi kacha. Koro building mane ni kanyo ma nyumba no wuoyi ng'ano. Koro ikalo mandara matin down. Yo wane dhi Mbudhia. Sani okete lami.
Dong' dong' ang'eyo, dong' machana we giloso. Migero ga yocha.
Mano e tiende kanyo.
Mane wadhi limo Boss, iparo?
eh.
Dong' migero yocha mondo odonj Huruma orom gi Mambuya.
Ose nomuk lodging ka te dong?
Mane nyiri chung'e gi suruari. Twendeni, igone Zaka erokamano.
Yeah, gi nyadadi. Gi iluongo nang'o? Nisa, Nisa kia nang'o? Nyinge kende.
Nyasumbi. Nani anataka nyio Petit? Petit mwenyewe. Nyi ungevumilia huko vibaya. Kwani en tich ndi? 40 years. Mano piny marach yawa.
Iyudo PhD.
Baba lao ni kanye? Daddy. Daddy, si utoe gari. Enda utoe gari, acha hizo. Mi nimechoka.
Iende live.
Ah.
Kar lago.
Enda utoe.
Lago.
Siwezi drive kama dadi yako.
Lai.
Nijikute.
Adhi gwe kidi kendo mak
Nijikute. Gwagwa kitego tiloso. Igwe kite tiloso. Jane mane?
Koro mari pod idhi tere college.
Eh. Ah. Odwa ni adag kode ji 10 Nyasumbi. Tatap tap.
Yesu ulisema unamsomesha mpaka form 4 na
Asiwezi. Eh, amemaliza form 4 sahi. Na anataka kukuja.
umemsaidia.
Nyasumbi iwe manionge remo. Ne wan.
Omera ola renyoro pok anuo. Kaka nonyiswa ni wadhi nyiewo.
Nyasumbi ni kama ana damu. Weri kode ang' noriemb gi thuon. Ogo agoa garino to oloso.
Halo.
Ati sister yangu kazi yake ni kuniomba pesa. Mi tangu Nyasumbi aende majuu hata hajai nitumia bob.
Nisaibaia
Ulinibuyia tu pizza mara once ya 1500.
Wewe ulisema huwezi niomba.
Walai siwezi.
Mama gini keta nyaka.
Si ulienda kujisaidia au kuenda kunisaidia mimi?
To nitie joma kok ioro negi to kodi 5,000.
Ati 5,000.
Jana.
Ang'o?
Najonde block.
Ng'ani dong' do biro abira reverse.
Odhiera kata kaka odhi
Omera to kinyise be kun ka nyathi.
Nyaka enjoy gari.
Sawa. Kun ka nyathi janabi muneno ni.
Mia.
Acha ni kublock Sharon. Endo create sudo tena, tafuta Cindy.
Ango ingia.
Juu unafanya kazi ya Cindy, endo utafute sudo ingine.
Ufungulie gari.
You are doing some one work.
Dwaro ng'ato biro ng'ato dwa donjo dwa kalo. Kwani wakelo ne jam.
Wadhi kama.
Hebu anzisha hiyo.
Kwa hiyo
Sikiruka aliwaambia.
alituambia, imagine, alisema sister ya Cindy hata ndio mkora kushinda Cindy mwenyewe, na unasikia tu vile anaongea, akiongea you can hear.
Sasa nikuulize FYP, kama kwa nyumba we unaonyesha watu vile unafanya, kesho brother yako ama sister yako akifanya kama wewe, do you even have a right to caution them?
Hata mtoto wako, hata mtoto wako
Yeah, you don't have a right.
you don't have a right. Juu yeye anakopi anafanya.
Yeah.
Yeah, that's very true. How do you stand up?
Na ndio maana unasikia ana complain ati ndugu zake wanafura kichwa, ni wajeuri, watakuwa wajeuri because this is what you are teaching us. So if we do like you, you have no right to tell us anything. Mm?
Amesemaje kula one week? Wacheni one week, God's favorite. Nini alituambia hata ana nguo za kuchange. Na huyo msichana amekuja na suitcase mzima. Kwani hiyo suitcase amebeba nini ndani? Mpaka yuko na suitcase. Huyo msichana alikuwa detention kweli? Huyo msichana hata alikuwa detention camp kweli? Ama alikuwa tu mahali alikuwa na ticket ready to come? Alikuwa hata kwa polisi ama sijui detention whatever. I doubt.
No, she was not there. She was not. Hata huyu VOTV alimuuliza, when did you know about this? Akasema one week ago. Ndo ujue Cindy ni muongo. Jana alikuwa analia ati sistaki ako na njaa. When that whole week ulikuwa Mombasa ukienjoy. So when you came to Nairobi is when it hit you back kuwa sistako ako na njaa ama si unaona alikuwa muongo. That lady, she was not in police custody.
Muongo. Wewe ni huyo msichana wewe, police custody hata ya wapi? Utakuja kama umeng'ara hivyo. Na tunajua watu wale wanakuja wanakutokanga detention. Ai, atakuja hata amevaa vile amevaa. Mimi sijawahi kuwa detention, lakini kulikuwa na
Cindy wanga nyamazi na maneno FYP. The moment hii story ilikuwa imetokezea, Cindy angeleta. Unaelewa? So she knew what happened and she knew her sister is coming free, unaelewa?
Yeah.
And she knew her sister was not going through any problems because tuliexplainiwa vizuri pale detention unapewa food, ni kama tupe like your life is just okay. So umejua sasa alijua sister yake maybe amefika ama anafika, ndo sasa alete apata that extra money.
Unajua vile alifanya, alijua my sister anakuja, so for me wacha nikuje kusema ameshikwa, passport yake imechukuliwa.
Yeah.
But you see the other thing is that Cindy is not sharp, eh? Hajuagi kuwa watu wakienda kazi hizo nchi za Waarabu huwa wanapokonywa passport, unaona? Sasa yeye alikuja kusema oh, ameshikwa, so akajua hawa watu, wacha nikwambie vile najua Nyasumbi anakuja kesho. What do I do for me to get money from these people? Wacha leo nikuje na drama kuwa ameshikwa, ako under deportation. Unaona vile Geoffrey alikuja na story ya deportation, watu wakamkujia through. So alikuwa anafikiria akifanya kama Geoffrey ataje the word deportation, watu watapanic wamkujie through wapi? Si alishangaa jana akiambiwa na watu wenye wako huko Arab countries kuwa ukiwa deported haulipi kitu na ukiwa kwa cell wanakupatia chakula na kila kitu, wanakuangalia vizuri, si ndio? Hapo akashtuka akatulia.
Lina, let me ask you something. Kuna kutoka Oman kukuja Kenya, kuna direct flight ama lazima uconnect?
I think mpaka uconnect.
Si lazima uconnect to nini? To Dubai, right?
Yeah, mpaka uconnect. Yes, mpaka uconnect.
Of course, Nyasumbi alikuwa hata maybe hiyo time Cindy akilia alikuwa Dubai. Guys,
It's not a must.
Alikuwa kwa njia.
Tappers is not a must. Especially watu wenye wanakuanga deported, they get watu wenye wanakuanga deported, majority of them wanapewanga direct flights.
kuna direct flight au ukiwa deported?
Majority of them.
But I don't think, ona, mimi sioni kama Nyasumbi alikuwa deported. Kwa nini?
Huyo hajakuwa deported.
Kwa ile recording ya jana, ona, kwa ile recording ya jana yule agent alisema mdosi wa Nyasumbi walikuwa wanakosania pesa na akamrudishi, akapewa nini pesa yake cash, unaona? And I think hapo ndo waliambiwa mbukie. I don't think Nyasumbi amekuwa deported, guys. Aki.
Let me tell you, unaona mtu
Mimi, I believe Nyasumbi has been deported because if you followed what the agent said, it is true Nyasumbi alikuwa ametoroka kwa contract, alikuwa ihrab, alikuwa amekemboi, alikuwa mrefe.
Mamake Otis,
So wakati alikuwa ametoroka akashikwa. When you don't have valid documents, you will be arrested and you'll be deported back to your country. It doesn't take even more than 3 days in Oman.
Mamake Otis,
Mama
No.
wacha nikwambie, hakuna agent, hakuna agent, hakuna agent.
telling us procedure. Tunaangalia watu. Endelea pen.
Hiyo ilikuwa ni script, hakuna agent hapo. Hebu nikuulize, we know how people when they are deported look like. Hata huna kitu, unakujaga hivyo tu huko. Angalia huyu msichana vile ameng'ara, angalia huyu msichana ako na baka suitcase, amekaa msafi vizuri eh? Alafu kitu ingine tunaona hii ni kama script because The way huyu agent alikuwa anaelezea ati we can't get hold of Nyasumbi, we can't get hold of that police station, we are still trying to get connection to those people. Na mtu ako airport anarudi. Kwani how many hours is Oman to Kenya? Huyu mtu hata jana hizi drama zote alikuwa. Mbona jana usiku Cindy akienda kwa VOO TV akasema, akachange story. No, my sister is coming. I have good news. My sister, she will be in Nairobi tomorrow morning. Mbona agent alikuwa ana sound frustrated? Oh, we are
Yeah, you have to be frustrated because that is an agency ambayo wewe mwenyewe umelipia. You pay for 1 million to get a license every year. So if you find out that your name is being tarnished outside here, ukienda kule kwa watu wa NEA, they will counter check the name of your agency. And the high chances wakipata kwamba wasichana wameenda nje wamekuwa frustrated through your agency, they deny you the license. So you have to be frustrated as an agent.
No, look at the timing, Mama Keotis.
And another thing I will say ni kwamba she was told yesterday by the agent ya kwamba Nyasumbi is coming, and Nyasumbi confirmed that she is coming.
Sikatai hivyo vitu zote unasema.
Okay? Watu in Oman vitu ziko very different as compared to Saudi, as compared to Iraq, as compared to these other GCC countries. Kidogo wanakuanga lenient and kidogo mambo zao zinafanyikanga very fast. That is the goodness with Oman. I have people wenye walikuwa deported in Oman and they came with their belongings. So coming with their belongings or not coming with their belongings does not determine whether she was deported or not. The fact still remains she was a Morife and she has been deported to the country, and that's it.
Okay, let me ask you, hivyo unasema it is very okay, it is true, those are the procedures of how deportation takes place huko Oman na hizo Arab countries, which is very okay. But kulingana na jana hiyo conversation, that's why we think there is a script somewhere. Kulingana na ile conversation ya jana kwa VOO TV, hata the agent was saying they are still in communication, they are not even sure when. Na akaulizwa VOO TV akamuuliza, when do you think she will be back? Akasema I'm still trying to get the person from the other end, which sijampata bado, but we are still working on that, but the lady will come home. Unaona? Then all of a sudden you are trying to show us that there is a bit of communication haiendi through vizuri and you people, you are still liaising with the other side. Then all of a sudden ni mtu ako kwa flight amekuja.
Yenye iko ni ya kwamba they will communicate. Agents in Kenya and agents in Oman, they work hand in hand. So as long as ticket ya mtu iko ready and they have cleared everything, that person akipata ticket, air ticket ya kurudi huwa anarudishwa, because ule Mwarabu ambaye anachukua wasichana from Kenya ana work with several agents in Kenya, na hawa wasichana wakiwa na shida kama hii yenye nani amekuwa nayo, haichukuangi more than 3 days. Wanakuanga wamepewa muda kidogo sana kulingana na serikali ya wapi, Oman. So within, ikienda sana ni wiki, but wanashikwangwa ndio wanawekwa ndani, but they're being deported back. That one doesn't determine ya kwamba ati huyu hao walikuwa nani. Cindy anaweza kuwa akomboka, but an agent hawezi ingia mboka. Agent hawezi ingia mboka a risk hundreds of visas ambazo wasichana wanafaa kutravel nao. Hawezi kurisk jina yake kukua blacklisted na NEA. That is not how it works with the agents.
Wacha nikwambie, Mama Keotis.
I'm talking kama broker.
Mama Keotis, wacha nikwambie, whatever you are saying is very correct. You are trying to show us how the process and all that. Turudi hapa kwa Cindy. We are talking about Cindy. Even hata jana hao watu walikuwa nawaita agent, there was no name of the company.
Na hapo sasa turudi kwa Cindy, turudi kwa wachana na procedure ya what happened.
Turudi kwa Cindy, tuache hii process unatufundisha. Yes.
Juu hii yote done yesterday.
Yeah, but turudi hapa kwa Cindy.
First of all, tulikuwa tunaongea tuna mtu hatujui agent, tunafaa tujue jina kampuni.
Thank you. Hawakusema jina ya agent, ilikuwa sijui ni sijui Margaret, sijui ni Winnie, sijui ni nani. We didn't even hear any company's name.
Yeah.
They were just mentioning name kama vile naweza sema Don FYP hivyo.
We were just talking to individuals.
So that's why you never know, it can be a script, kwa sababu vile unasema Mama Otis, a company agent haizi cheza na kampuni. Hakuna kampuni ilitajwa jana. Even VOO TV hakuambiwa kampuni, ni watu tu walipatiwa majina, call these people ndo walinifanyia. Unaona, hata watu kuna mahali ilifika wakawa wanacheka.
Thing I did when wakati nilikuja kuambiwa hapa nikomboka ya Sharon, nilikuja nikawaambia hapa Sharon ana travel and I never gave out the name of the company because we protect
Oi, hapana mamake, turudi kwa
Ah, wewe turudi kwa Cindy.
the names of the companies.
sasa. Wewe hata tujui kampani yako.
Sikia,
Can we stay hapa kwa Cindy? We don't even have our problem.
mubaki hapa kwa Cindy.
Hmm?
Hawezi
Because
Tubaki hapa kwa Cindy.
wakataja majina, hawezi akataja jina.
Hawezi kujua kama mama Keoti.
Unajua, wacha nikuambie kitu moja FYP.
Hatujui jina yako. Pia mamake
Unajua this is agency, they are not all about vile sisi tuko hapa TikTok naitwa Mama Koti hivi. Ku protect jina ya kampuni yako, it is very much important.
najua.
Especially kwa sababu saizi ukienda kwa watu wa NEA saa hii, the rules are very strict.
Okay, you told us that, Mama Keoti.
Wakikupata with a very small silly mistake, your company is blacklisted.
Eh.
Ni imagine milioni yako yote imemeza maji.
We don't even know the company, Mama Keotis. We don't even know the name of the company, Mama Keotis. That is not important in this conversation.
ngoja, unajua
Kama mimi ndio sishiki
Mama Keotis anatupeleka so professional, na here we are dealing with a con woman.
hata sijui mpaka saa hiyo ni sawa.
We are dealing with a con woman.
And no, it is okay because Mama Keotis ametuelimisha on the procedures.
Tubaki hapa kwa con woman.
But as we are, hata hatujui, we are not interested in the company because it was not even told.
Thank you.
We were not told. Tuliambiwa tu hapa majina, even as Penina is telling us. Up to now. And no one demanded to know the name of the company. So we are not interested in which agent took her there. What we are focused on, hata kama ni
That is the thing.
Penina has requested, has said ya kwamba FYP ya kwamba jina ya kampuni, we were just given the names of the agents.
procedure,
Hatukupewa majina ya nini ya hizo agents.
But we were not interested in Mama Keotis.
And ndio maana mimi nimemweleza hivyo venye nimemweleza ya kwamba most people hata anajua ya kwamba Cindy hajui hata hiyo agent name yenye.
Nikwambie, wacha nikwambie Mama Keotis, hii ni TikTok, this is social media. Kama kuna shida kama hiyo, name of companies can be given. Hata ya nani huyu mama huwa anafanya kupeleka watu nje, kampuni zake zilitajwa. Wale watu wote huwa wanakuwa kwa hizi ukora za kupeleka watu nje, their companies are being mentioned. Usiseme ati huwa zinafichwa, hakuna. Hata za kina Rish Kamunge zote zinatangazwa. This is a company by this name, this is the agent name, zote huwa zinatajwa. Lakini jana ilikuwa ni Mamdoli, that is the number. Hata VOO TV akasema yeye amepatiwa tu namba na majina ya two ladies. Haya, huyo mwingine akaulizwa ofisi iko wapi?
And unajua ya kwamba Penina, most of these ladies, they don't know the names of even agencies zenye wanawapelekanga. Do you know they don't know? Because they don't read the contract. Hao bora wamepata ticket, wamepata passport. They don't care about these small things zenye tunaongea.
Yeah.
And that is why they were not even able to give out those names and whatever.
That's a valid point, Mama Keotis. That's a very
That is okay. That is okay. That is very okay. They don't have to know, which is also not good. That is okay. But sisi tuna analyze the way Cindy came with the story and the happenings so far. And what was said in that live ya VOO TV ndo tunaona kuna kauongo.
hapo sasa. And yes.
Example, kusema dadake ameshikwa one week ago na ako Mombasa akihave fun. All of a sudden anakuja anasema usiku kuwa dadake anakam. Mara kidogo kuna recordings zimetoka, dadake akicheka akisema mi niko sawa, sina shida. Then alete stori za mtu kuwa detained. Hapana, hata kama tujaenda kufanya hizo kazi Arabuni, tunajua Cindy hapa kwa Cindy, no, there is a lot of uongo ilikuwa imesemekana jana kwa hiyo live. Kwanza alikuja na story anafaa alipe 65K dadake ndio atoke huko. Wakati watu walikuja kumshambulia vile wewe unaongea kuwa ukishikwa ufai kutoa pesa, deportation ticket ni free, akachange, akashtuka, akanyamaza. All of a sudden sistake ndio huyu Kenya, umemwona vile yuko? Ah, hapana. Sisi hatuna hizo mambo za deportation process. That's very okay, it is so professional and all that. But hapa tunaangalia mtu alikuwa analeta mchezo na kukon Kenyans.
I think hapo kwa kucall out Cindy, it is very much okay because You cannot make everything to be mboka.
Of money. Yeah.
And mambo ya kukuja watu kusema kwamba ati oh, they have been deported, they are being deported and they need money, that one is not even also okay. There is only one country ambayo iko na watu wengi wamejaa paka kwa hizo madeportation na watoto. That is the only country unaweza sikia mtu akikuitisha pesa ya deportation hapo unaweza amini, and that is Saudi Arabia because watu ni wengi. But yeye kuja kutuambia hapa kwamba anataka 65,000, that was not right. And today in the morning after hiyo boka kufail na comment section, amekuja akauza nini washing machine yake. So kama yeye anatafuta pesa, atafute pesa in a different way. But kukuja hapa kutuambia kwamba ati oh, they are being requested. Hata huyo agent, I was very happy about that. Mam Doli alimuuliza nani amekuitisha 65,000, you're not supposed to pay anything for deportation.
So by selling the washing machine, it means alikuwa na haja ya pesa. That's why yesterday she wanted 65K.
Yeah, by selling the washing machine alikuwa na interest na pesa.
Yeah.
So mambo ya kusema kwamba ati oh nini na nini na nini, I don't think if it is okay for her to come and kutarnish hivyo, hata to come and tarnish people's name or companies' names kwa social media, because at the end of the day you are just frustrating people for no apparent reason. There is due process that is supposed to be followed, lakini yeye anataka vitu zifanywe venye yeye anataka. Ah? Nyasumbi have been in communication
Sasa unaona Cindy akifanya hivyo
Mamake, kuna kampuni unajua inaitwa Mama Doli?
now. No, there's no company called Mamdoli.
Kunayo.
No, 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 no.
What if even hata hao agents walikuwa script. Cheza na Cindy, cheza na hii TikTok.
There is no company that is called Mamdoli, but there is an agent mwenye anaitwa Mamdoli.
Hmm?
Mimi naona ni script because ilifika mahali wakatukanana vibaya sana na hao watu, labda ilifika mahali wakaambiwa nikikuja juu na wewe pia uje juu.
Unajua?
Na wakatukana na hizo matusi zao za Kiluo.
That lady was very clear ya kwamba that this is wrong. She was very clear. If you were on that life from start to end, that lady was very clear with her words.
Mimi ndio sijashika which lady was clear with her words.
Mam Dolly alikuwa very clear sana, very straightforward.
Akisemaje?
The first thing alisema ya kwamba nani alitoroka and Cindy alikuwa anasema no. Akakuja akamwambia oh, wanaitisha 65,000. Akamuuliza who has asked you for 65,000?
Na mnakumbuka Cindy aliambia
Akamwambia kwamba yeye hakupeleka msichana yao, yeye anapelekanga watu wa Saudi, but venye walitaka kazi ya bure ya kwenda Oman, akaamua akamconnect wapi?
hiyo ni
Kwa nani? Kwa Eunice. So Eunice is another agent. So kama niko na mtu na mimi sipeleki mahali fulani, kuna kuanga na ile broker system. Unamwambia ah, fulani kuna watu hapo, kuna watu wa visa za Oman, ya niko na visa za Oman karibu hivi, niletee watu kama utapata. So that is how also these agents work. Akampelekea Nyasumbi and then siku ya kutravel akaona ah, kama amenipatia hii visa, wacha nipeleke Nyasumbi wapi? Airport. And that is how jo commission wanagawananga hapo, commission ya Kafir wanagawananga hapo. So that is how walienda hapo. Alafu akamwambia kuwa mpole Cindy, hizi mambo tusuluhishe. Kuja to come to my office. You know my home, you know where the office is. Come so that you can be able to solve this issue ya nani? Ya Nyasumbi. Nyasumbi alikimbia, hakukuwa kwa contract.
hiyo.
Venye hiyo mambo ya 65,000 ilikuja, ndio sasa Nyasumbi tena akatuma voice note akamwambia wachana na Cindy because wale wasichana ambao Mamdoli amesafirisha, wale wasichana ambao Eunice amesafirisha walianza kupigia hao agents wakaambia mmeanikwa, and then wakamwambia kwamba mmeanikwa na jina yenu inatumika kufanya mboka, wanasema mnaitisha 65,000.
Wajua anything scripted it has to appear true. Anything scripted mpaka hiyo iappear pia professional kidogo. Najua conning.
Yes.
Conning utaibiwa hata mtu ataongea na wewe kizungu.
Alafu Mama Keotis, ukiwa Kemboi na agent asikie uko na shida, uko anashughulikanga. Ukiwa umekemboi umetoka kwa contract.
So far wale agency, ukiwa Kemboi hiyo inakuanga a government to government case. But ule agent mwenye anachukuanga, ule Mwarabu anachukuanga wasichana kutoka Kenya mwenye ako nini Oman, msichana akishikwa kama ako Kemboi, at least yeye hufuatilia. But ukija hapa Iraq, ukuje ukemboi, my friend, utaozea huko ndani, Muhammad hata kufuatilia. So that agency wenye wanaonanga kwamba wafanye tu kazi yao, ni watu wenye wanajituma, wanaona tu badala hii kitu nilete mzigo mingi hapa mbele, let me do away with it, na wanaenda wana sort out your issue. But kuna agency wengine they will not follow that, wataacha hiyo story kwa na government. Acha nifungue. Usiulize swali saizi, kwanza natoka.
Mimi kwanza ile kitu nitasema Cindy alikuwa mboka and that is why jana ile nguvu alikuwa nayo kwa VOO TV akiambiwa aende kwa ofisi zao agent wakutane na Mamdoli, alitoka hapo akisema anaenda. Kutoka hapo Cindy alirudi normal na baadaye akaenda kwa Evans brother yake, wakapika huko akakula akicheka vizuri sana. If it was that serious angeenda ofisi ya huyo Mamdoli wangemeet, but alijua it was all a lie.
Salam, كيفك؟ زين مدرسة؟ الحمد لله. I don't think nani Cindy ako dramatic. Na unajua alikuwa amesema naenda kuchoma hiyo ofisi, mara naenda kuchoma huku, mara naenda kufanya nini.
Ehe. Na kama vile alikuwa anasema sistaki ako kwa shida, angetoka pale kwa VOO TV tukiona live, aende mpaka kwa huyo Mamdoli tukimuona ameingia, because alikuwa na hasira sana jana na sistaki anasafa. Mbona
Ehe.
hasira iliisha, akakuwa normal, akatuonyesha ameoga, ametoka. Baadaye kwenda kwa Mamdoli, akaenda kwa Evans. Wakiwa pale wanacheka, family yenye mtu wao hajakula wiki nzima, they were there laughing. Ehe, tukionyeshwa video amepika kuku wakakula. Evans naye akasema achangiwe aende huko, akachangiwa kutoka kwa nyumba fuel sijui fare, ikaishia hivyo. Alafu mje mtuambie ati ilikuwa serious. It was not serious. Huyu ni mtu alikuwa ana joke.
Ili.
Mpaka jana usiku VOO TV si alishtuka alipoanza, hata yeye mwenyewe alisema VOO TV si alisema alikuwa ameona ni uongo.
Unajua most of these Nina, most of these agents wanaogopanga VOTV because they're being exposed and they end up being blacklisted. Most of them. Kama unajua Wendo, Wendo was once rescued in Saudi Arabia. And I think one of the agents ambazo zilisafirisha Wendo was blacklisted after that. Because hizo ni vitu zenye mimi
No, Yawendo was good because Yawendo alikuwa anatuonyesha mpaka hiyo picha akisafa akifanya nini. Yawendo was okay, we could see. But here Cindy anaulizwa any document about your sister Hana. Haya hata hatuonyeshi anything about the sister
Voice note ya alisema kwamba pesa yake ilikuliwa, alikula 120,000.
ambayo hiyo ya 120 inasemekana ndio alipatiwa. Nyasumbi si amesema kwa hiyo recording, Cindy alipatiwa 120K atoe sister yake Oman ampeleke mahali pengine, Cindy akakula hiyo pesa.
Oh, Penina, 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 hapana.
Hiyo voice note haijasema hivyo Penina.
Nyasumbi akiwa Kenya, asapota alitoanga 120K Nyasumbi apelekwe Qatar. Alafu Cindy akaona Oman ni bure, akakula hiyo 120 akapeleka Nyasumbi Oman.
Yeah, yeah.
From the start she knew Nyasumbi ako Oman, but alikeep kusema mambo ya Qatar Qatar. Kama sio kitu kuruka.
Si hivyo ndo nimesema amekula pesa. Ndio, si ndio hivyo nimesema alikula pesa ya dadake.
Umesema Umesema eti alikuwa atolewe Oman. Hapana.
Okay.
Yeah.
Ah, sawa, lakini unaona sasa yeye akachukua pesa akapeleka sister yake, alafu akija hapa kwa nini kwa TikTok anatuambia oh, sister yake ako sijui Qatar, ako wapi? Ile watu walikuja kushtuka ni wakati Kitukuruka alikuja kumtukana, ndio watu wakaanza kusema ehe, so sister yake hayuko huku, yuko huku. Watu wakaanza kujua ukweli. Hmm? Lakini Sisindi ako greedy we.
Kwa rekodini ya yule chali yake yule Kitukuruka
Namuita chali.
ex-boyfriend Kitukuruka alisema eti Nyasumbi alikuwa Lebanon. Yani these ladies, well, they lie a lot. Haki wao udanganya. Mm? So Nyasumbi alidanganya pia boyfriend ako Lebanon. Mm?
Lakini huyu msichana kulingana na vile inasemekana na Kemboi, huyu msichana si mchache. Huyu ni kajanja.
Maka nikajanja. Na nani ameenda wapi?
Ni kajanja.
Anaitwaje? Don.
Kwa urahisi watu wanakeboi kwa sababu hawalipwi.
Don alikuwa anatuambia juu ya mama Mam Sheila. I'm so interested in that story. Don King. Ulikuwa unatuniambia ndio turudi kwa nini? Kwani mambo ya nani guys, nilikuwa nauliza Don King mambo ya anaitwaje? Mam Sheila. Mwenyewe ndo alikuwa huko na ananiambia ati hiyo story imekuwa complicated. Tukingoja Cindy arudi. Hmm? Don na arrest ya LJ. We Don King, wacha kwanza niambie hivyo ndo ni muenjoy mambo ya kuarrest watu naye pia Don King. Don King, hii ya Shima Mshile inanisumbua. Ya huyu mtoto Shile inanisumbuanga akili. Sijui ameenda wapi Don. Hmm?
Kwani mtoto hakufanyiwa skani?
Share live.
Mimi mambo ya huyo mtoto.
Si tuliacha kama anaenda kuona,
Hmm?
si tuliacha kama anaenda kuona watu wa spine neurologist.
Mnajua huyo mtoto sasa ilifikaje, iliendaje? Walikuwa waende ka nini sijui hiyo hospitali ingine Kabete. Ah, ah. Hiyo hospitali ingine sijui Kijabe.
Kijabe. Kijabe.
Yeah, alafu tukaacha sasa hiyo usiku wanangojea daktari asubuhi juu alikuwa ameambiwa mtoto hatatembea tena. Sasa after hiyo siku aliambiwa ni daktari waliangalia hiyo scan wakasema nini tena? Walikuwa wanasema ati kuna daktari amesema mtoto atembei tena. Mi hata hiyo anasema ati hiyo story ni complicated. Complicated ama ni
Na unajua juzi pia Mam Claire alikuwa analia.
juu ya nini?
Alikuwa analia usiku anasema oh, Sheila angaliwi. Nakwambia alikuwa analia mpaka watu wakapanda pale kwake, sistaki akapanda pale akamuuliza what is wrong with you Mam Claire? Si uko na watoto hapo hapo kwa nyumba, uko na watoto, kwa nini unalilia mtoto wa mama mwingine? Si maneno umeletewa hapa TikTok mpaka imekuaibisha.
Mkora mwingine.
Hmm?
Huyo ni mkora mwingine.
Alikuwa analilia. Alikuwa analilia Sheila.
Unajua alitumiwa 10K ya kugawia watu unga na hakupeana.
Nani?
Lakini chai zingine
Nani?
hey, mi shughuli zingine ni za kusonga mbele, unaachana nazo.
Nani alipatiwa pesa?
Unalia seriously.
Imagine tena usiku amefungua kamera, watu wanamuuliza kwani umefiwa? What is happening? Sheila angaliwi, Sheila ni kama alikuwa, wacha nikwambie, kusema ule ukweli, huyu mama zile pesa alisquander, sahii zimeisha. Alikuwa anataka kurudi raundi tu kwa huyo mtoto, kwa sababu hiyo kilio ilikuwa ni ya kutaka kurudi hapo tena, yenye ambayo sijui kama it's possible. Mpaka dadake Uliji akapanda hapo juu akamuuliza, uko na shida gani we unalilia mtoto wa mama mwingine? Can you imagine? Na mtoto ako na mamake, ati mama Sheila anapitia magumu. Sasa ndio watu wamwambie yeye aende. Hey,
Unashangaa.
mambo ni mengi TikTok.
Ndiasema achangiwe miguu za gari.
We, hey, kumbe ulikuwa kwa hiyo live.
Huyo mtoto anaendelea na mama ya huyo mtoto ni mwingine.
Mambo ni mengi.
We, wacha nisiongee vibaya juu ya mama ya mgonjwa, lakini huyo mama sijui shida yuko nazo mingi. Umejua saa ingine, by the way, ukiwa na shida mingi unashindwa utashughulikia gani kwanza.
Uko na watoto wengi unangojea, na pengine yule pesa uko nayo haitoshi, akili inaweza simama hapo sasa, na ndio nani, lakini mama kama bwanake ndio alikuwa anamfanyia Hmm?
Mhm. Kwanza hapo kwa pesa, hapo kwa pesa FYP kweli umesema ukweli, manake uko nazo kwa mkono na zinatumwa kwake. Mashida ni 1,000, si hata pesa itakosa kwenda kwa ile kitu ya maana.
Hivyo ndio Hapo ndio nilifikiria, imagine Penina.
Hmm?
Hata saa zile watu alikuja ati akasema sijui ya 100,000 ni kama iliisha, ile alirudishiwa, sijui nilisikia hivyo, nikasema kwa mama iko na shida mingi. 100,000 si pesa mingi ya hivyo sana kama uko na shida mingi, especially kama uko na mgonjwa. Unapata hiyo pesa imeisha, hata unashindwa ulitumia, alafu watoto sijui uko na tano, sijui uko na sita, na bwana ameenda, tutachanganyikiwa.
Alafu kitu kingine Alafu kitu ingine FYP, pesa anachukua yeye, anaweza kuwa hata saa ile daktari anakuja ashatumia hana, wajua sasa vitu zingine itabidi ziende slow.
Hivyo hivyo. Mi naona hivyo, Don, what is happening now huyu mama? Mi naona ni kama hata amechanganyikiwa. Hata mkimpatia pesa anatuma ingine nyumbani ya chakula, mara si transport, mara daktari, pesa inaisha tu, pesa inaisha yote.
Haya, Don tuambie.
Don, walifika wapi?
Paul, nini? Niko kwa barabara, so my network keeps on messing me. Sikia.
Na tunakusikia.
Yeah. Complicated and very sad
Don, sahi hatusikii.
Don, Don, park gari, park gari,
road travel.
park gari mahali utuelezee.
Hapo hapo sasa usitoke hapo.
Hapo sawa? Ah, sasa
Mm.
ifike.
Hatusikii, hatusikii.
So
Lucky mambo Pretty Joy.
wanga kun hiyo time alienda ilikuwa ni time ya wakambo on Tuesday, which ilikuwa ni kuna mtu akuna ni juu. We booked for some mtaniambia nini hiyo tulibook hiyo clinic, wakabook hiyo date ya surgery, so walisema wezi muadmit because it was not emergency, so there's no way Sheila sasa hakuna hospitali angeenda and she could not go home, eh? So we had a suggestion. There are homes where patients wanangoja wakingojanga nini, wakingojanga wafanyiwe some treatments. So there's a person who has a home hapo analipa 300 per day and kuna patients wengi wanaishi hapo hivyo. So we decided wacha ishi hapo hivyo na mamake wakingoja kwenda kufanyiwa hiyo surgery on Tuesday. Hiyo ilikuwa ni juzi. So kufika Tuesday, hiyo ni when is today? Ilikuwa ni jana ama ni juzi? Yeah, ikifika jana mamake waliamka saa 11 by 5 though in the hospital. In fact, they woke me up at around 5:30. Wamekaa wamengoja, so by kitu kama 10 11 wanasema cases zimekuwa mingi na zingine wamepush mpaka 20th. Hata watu wenye wanakuja na emergency wawezi chukua. Hello. So yesterday we were so stranded, we didn't know what to do. So Sheila tena amepostpondiwa hadi 20th of January. Naona.
Then now we called Kenyatta. Now tulikuwa nini sasa tufanye aje? The mother was off. In fact, at some point the mother was even crying. There's a lady who was also on the ground wanga anatusaidia, anaitwa Joy. Then there's a doctor who gave us a suggestion tuende tuongee na Kiwa. Remember Kiwa walikubali kumchukua after hiyo kidonda ya mguu ikisharekebishwa, cause Kiwa wa deal na kidonda. So there's a doctor alitupata ujanja muongee na Kiwa, cause ha madaktari wenye wanafanya plastic surgery hapa wanaendanga pia kufanya surgery hapo Kiwa. So we went, talked to Kiwa, explained the situation because they already knew the situation ya Sheila. Walikuwa wamekubali kumchukua after hiyo wound ishakuwa treated. So Kiwa amesema kama Sheila anaweza ngoja akuje clinic Friday, because clinic ya hizi issues za kina Sheila huko zinafanyika Friday this week, of which ni kesho kutwa. So the admin amesema atapush au ma surgeons wamweke kwa list ya surgery yao, of which it is 15th of this month. Unaelewa? So that is what we decided because there's no any other way. Because Kenyatta walisema wanaweza enda kama outpatient wa explain situation yake, alafu waone venye maybe anaweza saidika admitiwe. But tulikuwa tunaona hakuna kukuwa na funds, tulikuwa tunaona okay, taking her to Kenyatta atitiwe wound, then she will still have to come back to Kiwa for the spinal thing, all that expense. So because she still had some small money left that at least ingemfacilitate kukaa hapo nini, kukaa hapo Kijabe. Tukasema just stay at Kijabe, alafu tusha book hiyo clinic ya Kiwa Friday, aende clinic Friday, alafu after akishaonekana au watu uzuri administration wamesema watatufaitia bukiwe hiyo surgery ya 5th, ya 15th. So akishafanyiwa surgery ya 15th, so she will still remain at Kiwa wakirekebisha hiyo story ya spine. So that's the situation at hand now.
Oh, okay. So saa hii uko kwa hiyo home.
Let me ask you.
Yeah, bado tu yuko hapo. They pay 300 shillings per day. Of course, nimekuwa nikiwachangia daily. Mjua napata mtu anawapatia thao, thao mbili. In fact, nini pesa kidogo kidogo inamwasaidia wipes, hiyo kulipa. They still need, because 300 is minus food, so they need breakfast, they need lunch, they need supper, unaona? So it has been a struggle.
Okay, don't let me ask you, vile mulienda Kenyatta mkaambiwa anaweza kuwa admitted, eh? Kwa nini hamngekubali?
Hatukwenda, we called, we just made a phone call.
Because pia Kenyatta Hospital. Okay, and they told you that they can
And hiyo ilikuwa ni kubahatisha. No, they didn't agree. Ilikuwa ni kubahatisha, unaelewa?
yeah, because Kenyatta Okay, because Kenyatta Hospital they also operate on the spine, eh? So huwa wako na hizo surgeries. So vile mlipigia simu akasema anaweza enda angaliwe, alafu maybe nini wa muattend, alafu ukasema na pia nyinyi huku kwengine. I think maybe it's good to work on Kenyatta because Kenyatta they are going mtampeleka.
But now even that child going to Kenyatta was a problem. How was she even supposed to go to Kenyatta when there are no means, no funds, unaelewa?
But unaona afadhali mfanye vile mtafanya mumtoe Kijabe because let me tell you, Kijabe Hospital inakuwaga sana sana huwa they deal with emergencies.
Yeah.
Unajua hiyo barabara huwa kuna kuwaga na accident sana, eh? So wale huwa wanachukua sana emergency na referrals, eh? Alafu pia huyu mgonjwa wenyu hayuko kwa hospitali ndani, unaona, ako mahali nje. So even when they are doing bookings, eh, they will consider the emergencies they have hapo kwao. Na ndio maana umeona mumepelekwa mpaka 28. But kama itawezekana maybe muonge na hiyo group yenyu, mtu aende Kenyatta, kama atakubalika kuonekana huko, wampatie admission, she's better off at Kenyatta
Yeah, wacha tutajaribu kupulio nini alafu tuone.
because Kijabe inaweza fika next year 20th January bado asongezwe mbele.
We see.
Yeah, there is no guarantee. Anaweza kaa kwa sababu wale they deal with the emergencies za hizi accidents na referrals na wale wako pale hospitali, na huyu wenyu hayuko ndani ya hospitali, that's why they see hayuko serious. Yeah, so maybe just work on Kenyatta.
We, wacha tutaona venye watasaidika.
Kenyatta wakikubali, mtakuja hapa, watu watachanga.
Yeah.
Ah, hiyo kesi haifai kudrag sana.
So
Juu ikiendelea kudrag sana watu wana
FYP, hiyo story hata at some point me I almost got tired, unaona, because but unafikiria uchoke na story huyo mtoto tena unamhurumia, unaona, they have got nobody, like it's hata leo ni huyu mama hata mmoja hata leo imebidi amenipigia simu, umejua don't tuko hivi tuko hivi, alafu watoto wake tena watatu wakakuwa wagonjwa and I'm like, what?
yeah.
Unaona?
Wa?
Mi naona kama itawezekana Don, muwork tu na Kenyatta because pale itakuwa vizuri, ako kwa hospitali ndani na anapata matibabu ya kidonda at the same time wanamwangalia. Kukipatikana nafasi ya emergency kwa theater atapelekwa afanyiwe surgery.
Yeah, we'll try. Wacha uzuri, I'm trying to make my way towards those sites. At least sasa hata nikikuwa Nairobi, I will not be far from Kenyatta. I can try intervene on their behalf and see what to do.
Yeah.
That's
Mm.
Isiende huko Januari. Haki itakuwa imedrag. That's what I'm saying. Even for you, it would be just
No, hata mi FIP nilipiga
Alafu akiwa hapa Nairobi Kenyatta, hata watu wanaweza enda kumwangalia mamake, hata aende akaangalia watoto wengine, lakini Kijabe is far. He, Kijabe Hospital. We, it is very far.
yeah. Mpaka 20th. 20th.
Mm. Na hiyo sio guarantee.
Unajua 20th no.
FYP na hiyo sio guarantee, imagine. Inaweza fika hiyo 28, alafu najua sahii tuko msimu wa Disemba za masherehe.
Yeah.
Ukute maybe they are so overwhelmed, wako na cases nyingi because I understand kijana, unaona hiyo Naivasha highway kuna kwaga na accident mingi sana na huwa watu wote wanapelekwa Kijabe, so naweza kuta ifike January 28 ipelekwe tena mbele, unaona?
Yeah.
Mm?
Yeah, of course. Na kwa hivyo mtoto inaonekana akuumia spine.
Kenyatta is better.
Si spine inakuanga serious kabisa.
Inakuwaga serious. Alafu kitu ingine kama hayuko pale hospitali admitted, eh? Unaona hata madaktari wanaona if you can be somewhere else you are not that serious. Unaona? So she needs to be in a hospital.
Yeah, that's what
Mm?
Huyu mtoto anafaa kwa hospitali ndio wamwambie exact position na nini hospitali kama KNH which can tell you now proper uko aje, wafanye test zote wakuambie exactly how you are.
Mm.
Kama nini imevunjika ama nini haijavunjika because that's a good facility.
Mm.
Nataka kupush hiyo story ya KNH, we see if we're gonna succeed, eh? Alafu moja at least akikuwa KNH huko sasa kikosi itakuwa poa, unaona?
Mm.
Sasa moja shida ya KNH pia kupatanga space.
Yeah.
So uzuri kuna msee alinisaidia jana, nikuongea na mtu akaniambia tukuje kama outpatient. So means sasa kutoka tena nilikuwa ni shida and I was like wakifika tena wakataliwe, maybe wapatiwe appointment, unaona, then so hiyo ndio kitu ilikuwa inatufrustrate jana.
Mm. Ile kitu utafanya Don, tafuta tafuta kabisa daktari Kenyatta, ndio mkienda pale akimuona ampe admission. Mm.
Yeah, hiyo ndio itasaidia.
Na ule daktari wetu wa Kenyatta alienda wapi?
Yeah.
Ule wa Peter Kioi, ule msichana alienda asema don't care.
Eh,
Sasa
mtafute huyo Don. Eh, mtafute.
akusaidie. Sasa wewe ni mtu wa kuteseka hii TikTok kweli. Watu wanafaa contact wakusaidie. Hawa watu wa Kenyatta guys na Maggie Thatcher don't care.
Mm.
By the way, Maggie Thatcher anaweza kusaidia.
Sasa Don,
Nagita chako KNH.
yeah, sasa we Don ukianza kusema ati unashindwa jamani, na ndio wewe ndio uko strong, kutaendaje?
Oh, mimi sikuwa ndani. No, mmoja mimi have been away. Wacha sasa nikikuwa Nairobi hata itakuwa rahisi, unaona? Because I also so walituambia tuende na patient kama outpatient hapo hivyo, alafu Tuongeongee nao watupatie admission, unaona.
Mm. Mm.
Sasa moja sikuwa sure, alafu kitu iliniudhi, kitu ilikuwa na tufrustrate.
Yeah.
Okay, tutoke KNH tunaenda aje means maybe kama nitajitane ya ambulance, unaelewa, vitu kaa hizo. Alafu story ya watu leo nimekuwa hata kwa platform ya Mwiti, story ya watu ni kama story yao mtoto ni kama kuna watu wana give up cause kwa platform yangu watu wanataka afungwe kamera wamuone, ana enough followers.
Sasa unajua
Nimeenda kwa Mwiti leo, nimeongea na Mwiti, Mwiti amenieboa, amedismiss hiyo story and I'm like, kai moja vitu kama hizo hata zina kudiscourage. Nilikuwa nataka Mwiti ampatie followers, not even he had to get help from Mwiti. I just wanted her to get those 1000 followers because Mwiti by asubuhi alikuwa na 3000 viewers, eh. So moja hata akikuwa nao ma followers akitembea kwa watu, watu wanaweza msikiza. So it's just not me alone, eh.
yeah.
Eh, 'cause mimi ndio kila siku nafanya hivi, kunaongea na watu wangu nini.
Lakini ile kitu utafanya Don, ile kitu utafanya we nenda tu kwanza ufike, alafu ujue Kenyatta ni when, alafu ukijua ni when uje useme because already the case inajulikana hapa TikTok. Watu kama ni ambulance, watu watachanga hiyo ya ambulance, na hata akienda Kenyatta wakisema atakuwa admitted even in the next 2 days, ama even a day, we can look for a reasonable BNB, akae hapo, kesho yake aende hospitali. So I think first ujue ni lini atatoka huko aende Kenyatta, because najua watu watakosa kumchangia.
Yeah, that's true. Na hiyo mambo ya kufungua kamera, si you don't unajua tu hii TikTok. Bila kufungua kamera inakuanga ngumu. Ikiwezekana tu unafungua ufungulia watu kamera, unaonyesha ile kitu inaendelea. Saa hii TikTok kama onyeshi mtu kamera ni ngumu, lakini ukishafungua everything just opens up. Unaonyesha status ya mgonjwa, ndio huyu tumefanya hivi, lakini hatunakuja tu nawapatia story. It's very hard guys. And you can understand because of what has been happening on this TikTok. You can understand. Hebu tusikie hii ya Cindy kabla Don arudi ya jana. Na Cindy akifungua mtuambie guys. Lazima huyu Cindy watafanya mboka na sister yake. Tupende tusipende. Hiyo lazima.
And come and say hi to the people, right?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.